Aliyemtangaza baba yake. Wala laana haikuwa kwa baba yake kwa sababu amekaa uchi. Laana ilikuwa kwa yule aliyemtangaza nani? Baba yake. Hello. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo tunaweza tukayapoteza kwa sababu ya wivu wenye hila. Anasema mimi ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Katika wivu huo umegeuka pande ngapi? Mbili. Kuna wivu wa rehema na kuna wivu wa nini? Wa upanga. Hello. Yaani Mungu alivyoona shetani amekamata mateka wanadamu, akaona nini? Wivu, akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni nani? Yesu. Ule ulikuwa ni wivu kwa Mungu. Kwa nini niliwaumba mimi wamtumikie miungu mingine? Unanielewa? Ule ni nini? Unaitwa wivu. Sasa ule ni wivu wa Mungu wenye rehema, ili wanadamu wasiangamie. Lakini kuna wivu wenye hasira ambao tunaona kwa Kumbukumbu la Torati 5 kuanzia 7 kwa habari ya miungu mingine. Pale anasema nina rehema elfu. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, hataki kuona naabudu kitu kingine. Unanielewa eh? Tena wenye viburi, tena ana wivu wa hasira. Ndio maana akaweka nini? Jehanamu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu wenye hila. Pendo mwenzako hata afanye kitu kizuri, huwezi kumwambia hongera. Ndio kwanza hata mkono huwezi kumpa. Hata mkono huwezi, kisa amependeza kuliko. Wanasema ukitaka kufanikiwa lazima ukae na walio, lazima ukae na walio Ehe.
fanikiwa.
Sasa ukitaka kupendeza na wewe lazima ukae na watu walio. Sasa ukiwachukia waliopendeza unavuna nini? Hello.
Amen.
Ukipenda kuwa smart lazima uhakikishe unakaa na watu walio smart. Unaelewa? Unaelewa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuwa milionea lazima ujifunze kwa waliofanyaje? Tangulia. Lakini katika haki. Unanielewa eh? Ndio maana watu maskini wengi wanawachukia sana manini? Matajiri. Unajua kwa nini wanawachukia? Tena mkini wanawasaidia. Si unaelewa? Wanawachukia sana matajiri kwa sababu vinawauma. Vina? Sasa hiyo ni hila. Hiyo ni nini? Kisa aligombana na fulani. Kisa alimpiga vibao jirani fulani. Unaelewa sababu? Huenda alimfuma naiba bata. Huyo jirani alikwambia kwa alikuwa naiba bata kwa bosi. Alikwambia. Sasa unalibeba. Matajiri ndivyo walivyo. Mabosi ndivyo walivyo, ndio tabia zao. Watu wenyewe wana viburi. Ni kweli katika uovu wana nini? Wana viburi. Lakini wapo waliokoka hawana nini? Hawana viburi na wamefanikiwa. Sasa wivu na usema mimi, hebu twende kwa kitabu cha Esther. Alafu taona namna ambavyo watu wanapoteza nafasi za maendeleo hata za maisha yao. Kumbe Mungu alivyokuwa anafanya vice versa. Unaelewa? Anaposema ushinde ubaya kwa wema, anamaanisha ukifanyia ubaya, unapolipa wema kwa huyo mtu aliyekufanyia ubaya, maana yake unachukua na vya kwake vyote unarudisha kwako. Si kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Yaani unapomfanyia ubaya alafu yeye akakufanyia jema, maana yake unachukua baraka zake zote unazileta kwako. Sasa kufanyia ubaya rudisha. Huwa asomeki aliyeanza, anasomeka aliye. Kwa hiyo wewe uliyemalizia, ingawa yeye alianza ubaya, wewe uliyemalizia anachukua yule aliyeanza ubaya kwako, anachukua anapeleka kwake.
Esta sura 7. Naomba nisomee kwa kasura kazima. Najua nikikwambia ukajisomea nyumbani utaanza yale maombi. Alafu macho kama sioni. Sasa nataka usome kwenye upako hapa hapa. Sura 7 yote na mistari 10 tu. Kuna mtu mwingine sura lote. Niliwapaka vijana wangu vimessage, niliwapaka kitabu alafu kana mistari miwili. Walihangaika na Zaburi ina sura ndefu kuliko unavyojua. Sasa sikuwatajia kwa ina sura, nikawatajia kasura kenye mistari mingapi?
Miwili.
Nikamwambia naomba leo ili Mungu aseme na wewe, soma Zaburi alafu sura nzima hiyo. Hakuna aliyeshika Biblia. Kwa sababu sura yote. Lakini mwambie vibonzo vya Simba na Yanga. Anatafutiza, yani amemaliza, bado anatafutiza, hakuna kingine kipya kipya. Analigeuza geuza gazeti. Anasoma lote. Hicho na chenyewe ni kifungo. Haleluya.
Amen.
Soma uliyefika.
Basi mfalme na Hamani
Yes.
walikuja kula karamu pamoja
Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na nani?
na Malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini?
Dua yako ni nini?
Nawe upewe.
Nawe upewe.
Na haja yako ni nini?
Na haja yako ni nini?
Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema,
Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, Mfalme,
Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako,
ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vyema, pewe maisha yangu kuwa hai, kuwa dua yangu,
na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu,
na watu wangu kuwa haja yangu.
maana tumeuzwa
Maana tumeuzwa. Hiyo ni hila. Maana tumeuzwa. Kuna mtu amewauza. Kwa nini? Kwa hila.
mimi na watu wangu,
Mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia.
ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena, akamwambia Malkia Esta,
Akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu?
ni nani huyu? Tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi?
Tena yuko wapi? Ambaye moyoni mwake alisubutu kufanya hivi?
Esta akasema, ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa.
Esta akasema, ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa.
Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele
Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake
Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai,
kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome.
akaingia bustani ya ngome.
Hamani naye akasimama ili
Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esta.
ajitakie maisha yake kwa Malkia Esta, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara ya mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahala pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwapo Esta. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama, basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani mwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake.
Mfalme akasema, tundikeni juu yake.
Basi wakamtundika Hamani juu ya mti uliomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Mwisho wa mstari wa 10. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Hamani aliwauza Wayahudi kwa hila. Kwa nini?
Kwa wivu wa kuto, kuna watu wanapenda heshima, unanielewa? Ye mwenyewe hana nini? Heshima, lakini anapenda heshima. Kuna msemo unasema pesa hufata nini? Mkondo, eh? Na maji hufata mkondo. Sasa namna ilivyo, huwezi kupanda aibu ukaja ukavuna heshima. Ukipanda aibu utavuna aibu. Ukipanda heshima utavuna. Ukiona wakati mwingine unadharauliwa, kuna watu na wewe una wadharau. Si kuna mtu ananielewa? Ukiona wakati mwingine mambo yako haendi sawa sawa, tutakemea mapepo sana, lakini kumbe wakati mwingine sio mapepo. Je, wewe? Hello? Ukiona wakati mwingine upati kibali kwa watu wanaokuja kwako, unawapaga kibali kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Sasa hebu tuone hapo ni uhai unapotezwa sasa.